Hatimaye mwanadada mrembo na star wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, Nandy au African Princess avunja ukimya juu ya afya yake, ikiwa kubwa zaidi ni juu ya ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini au kifupisho kwa Kiingereza ni HIV. Mtazamaji wangu, kabla sijakupa taarifa hii kamili, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe ili taarifa zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Msanii fundi kwenye miondoko ya muziki wa Bongo Flava mwenye sauti ya kipekee Nandy ameamua kufunguka na kuweka mambo hadharani juu ya yeye kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ama la. Nandy amefunguka hayo baada ya mashabiki na watu wanaomfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuwa wakimuuliza swali hilo kuhusu afya yake mara kwa mara bila sababu kamili kujulikana. Inadaiwa Nandy anapokuwa Insta live au anapokuwa anawasiliana na mashabiki zake live, mara nyingi humuuliza kuhusu afya yake, hususani pia kuhusu ugonjwa wa HIV, kama alishawahi kupima na je anao ama hana. Maswali haya yamekuwa akiwashangaza baadhi ya watu, vile vile Nandy mwenyewe. Lakini mwisho wa siku tunajua watu mitandaoni, kila mtu ana akili yake na anaweza kuuliza chochote anachopenda yeye. Msanii Nandy the African Princess amevunja ukimya kwa kumaliza maswali haya kwa kutaka watu waache kumuuliza kuhusu yeye kudaiwa kuwa na ugonjwa wa ukimwi ama la, kwa sababu itawafanya wale wanaoumwa kweli ugonjwa huo wajione sio binadamu wa kawaida. Akitoa taarifa hiyo kwenye Insta story yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram jana, Nandy alijibu kwa kuandika hivi: swali la ukimwi pia mwache kuniuliza, otherwise unataka nikupunguzie kidogo au na tuheshimiane, mnafanya hata wale wanaoumwa kweli wajione sio binadamu wa kawaida. Naomba hofu ya Mungu itawale, aliandika Nandy. Mtazamaji wangu, ukisoma maneno ya Nandy vizuri utaelewa wazi kuwa amewajibu waliokuwa wanauliza swali hili, ila tu ametumia fumbo. Nandy amesema swali la ukimwi muache kuniuliza, mtafanya mpaka wanaoumwa ukweli wajione wao sio watu. Hivyo kwa maneno hayo tu unagundua kuwa Nandy hana maambukizi ya ugonjwa huo, kwani angekuwa nao basi angesema mtafanya mpaka tunaoumwa tujione sio watu, na sio kama alivyosema ya kwamba mtafanya mpaka wanaoumwa wajione sio watu. Mtazamaji wangu, pia hapo hapo Nandy alikuwa kama amemtaja Billnass. Hii ni baada ya maswali kuhusu mahusiano yake, ambapo alitoa taarifa nyingine ambayo inathibitisha kuachana na Billnass. Alisema hataki kuulizwa kuhusu mahusiano tena na wampe muda wa miaka 5 tena. Hayo ndio yaliyojiri, na mimi naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Endelea kuenjoy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.